Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa leo, ikiwa siku ya Jumapili, siku ya ibada. Mungu wa mbinguni akubariki mpendwa msikilizaji wangu, na nguvu za aliye juu na zikufunike kama kivuli siku hii ya leo, na tumshukuru Mungu. Twakutukuza Baba yetu wa mbinguni, Mungu unayetujalia mema, Mungu unayetuwazia yaliyo mema. Asante kwa ajili ya mkono wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya damu yako ya thamani, damu uliyoimwaga kwa ajili yetu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo. Naomba Roho Mtakatifu uhusike na maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ni asubuhi nyingine ambayo Bwana ametupa tukiwa tukijiandaa kwa ajili ya ibada. Nataka nisome neno la Mungu kwa ajili yako kutoka katika kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, sura ya 4 na mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, sura ya 4 na mstari wa 7. Biblia inasema hivi, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 na ule mstari wa 7, imeandikwa: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, nyakati tulizo nazo ni nyakati mbaya. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari, nyakati mbaya. Paulo mtume wa Bwana Petro anaandika, anasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa kujinoma kwa kuendesha magari na kufurahi umekaribia. Mwisho wa kufurahia ndoa na mke wako mzuri umekaribia. Mwisho wa kufurahia maisha ya familia na mume wako umekaribia. Mwisho wa mambo yote, yawe mazuri au yawe mabaya, yawe ya furaha au yawe ya tabu, Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa kujivinjari umekaribia. Mwisho wa anasa umekaribia. Mwisho wa kuoa na kuolewa umekaribia. Na kusikitikia binti, wewe ambaye hauna chochote unafanya, unawaza tu kuolewa, unawaza tu kuolewa, unahesabu miaka, unasema siolewi, unahesabu miaka, umetoa utoe na sadaka za ukombozi upate kuolewa. Sikia neno la Bwana, mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa mambo hayo yote umekaribia. Biblia inasema ikiwa mwisho wa mambo yote umekaribia, nini kifanyike? Anasema iweni na akili. Iweni na akili. Ndugu yangu mpendwa, Mungu ametupa akili. Ziko akili za kichwani ambazo zenyewe hata hazifai kitu, lakini ziko akili za moyoni kama ilivyoandikwa katika Kutoka 35 na mstari wa 35. Akili za moyoni, ziko akili za moyoni.
Anasema iweni na akili, muanze kusali, mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mukeshe katika sala. Ndugu yangu mpendwa, leo ni siku ya ibada, ni siku ya kwenda kwenye sala, ni siku ya kwenda kumwabudu Mungu. Huna sababu yoyote ya kubaki nyumbani. Mwisho wa pesa, mwisho wa pesa, unawaza kupiga pesa, umesahau Muumba wako. Imeandikwa, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla haujafa. Mkumbuke Muumba wako. Hakuna sala utakayoombewa utakapokuwa umekufa, hakuna. Maana Mungu sio Mungu wa waliokufa, ni Mungu wa walio hai. Ndugu yangu mpendwa, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako, anakutaka nyumbani mwake leo, anataka abadilishe maisha yako. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi weni na akili, mukeshe katika sala. Uwe na akili mpendwa wangu, usiwaache watoto nyumbani, nenda nao ibadani. Usiwaache watoto nyumbani, nenda nao ibadani. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa furaha za dunia umekaribia. Ziko furaha tulizoandaliwa mbinguni, tulizoandaliwa na Bwana, kama tutavumilia, kama tutakesha, kama tutaomba, kama tutalitia jina la Bwana. Anasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mukeshe katika sala. Ndugu yangu mpendwa, ujumbe huu ni kwa ajili yako wewe uliyesahau nyumba ya ibada, wewe uliyesahau kanisa, inuka tena leo kwa jina la Yesu. Mkate huu asubuhi unakujia asubuhi na mapema, ili uweze kugeuka, ili uweze kwenda nyumbani mwa Bwana. Yeye anakungojea, yeye ana mpango mkubwa kwa ajili ya maisha yako. Hajawahi kumwacha mtu, ila watu wanamwacha Bwana. Yeye hajakuacha wewe, lakini wewe umemwacha. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Anakutaka vile vile ulivyo, njoo kwake. Ana mpango mzuri na maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, Mungu aliye juu na akubariki, uweza wake na uwe pamoja na wewe unapojiandaa kwenda ibadani siku ya leo. Ninaomba nguvu za aliye juu na zikufunike, uweza wa damu ya Yesu ukakutetee, na tumshukuru Mungu. Jemedari wa vita, Baba wa milele, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, maana hakumbuki hata lini ameingia kanisani, lakini kwa ujumbe huu wa neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakusihi mfalme wa wafalme, gusa maisha ya mtu huyu, gusa maisha ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, my God, my Jesus. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Navunja roho zote za kipepo, roho zote zilizomteka hata kusahau Mungu, maana Ibilisi amempa shughuli nyingi za kufanya, lakini leo ninamkomboa mtu huyu kwa jina la Yesu. Inuka, inuka, toka kwenye vifungo, njoo kwa Yesu asubuhi ya leo, njoo kwa Yesu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Rikando Masia, damu ya Yesu inayonena mema inene mema kwa ajili yako. Akurehemu Mungu Baba, akutetee na akulinde, uwe miongoni mwa watu wanaoshinda, ukashinde na ukawe mtumishi wake, katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana nikikutakia Jumapili njema yenye baraka za Mungu. Nisiache kukukaribisha kanisani. Karibu sana hapa Efeso Baptist Church, karibu kabisa na kituo chetu hiki cha redio. Njoo tumwabudu Mungu pamoja. Njoo umuone Bwana akikutendea na kukufanyia matendo makubwa ya ajabu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.